Kilichompata Taif. Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha anaelezea, anasema nilipomuuliza Bwana Mtume ni lipi ambalo hutolisahau katika maisha yako, akamwambia katika siku ambazo sitozisahau na matukio ambayo sintoyasahau, ma jara baini wa baina Thaqif, ni yale yaliyotokea katika kabila la Thaqif. Kabila la Thaqif ndio lililompiga Bwana Mtume. Kifikia hatua adui anasilimu na kuanguka chini yako, ni ushindi mkubwa. Ukitaka kujua ni ushindi, waangalie Thaqifu, utawajua. Utajua kwamba kwa kusilimu kwao ni ushindi. Ndio wale ambao walimpiga Mtume mawe mpaka Mtume akasema tukio hilo sitolisahau. Bani Thaqif walimpiga Mtume mawe Taif. Mtume alipigwa mawe mpaka damu zikatoka zikachirizika kwenye miguu yake, damu nyingi zikamwagika Bwana Mtume. Kabila la Thaqif ndio linampiga mawe Bwana Mtume. Bani Thaqif hawakutoshekwa na hilo. Kiongozi wao Urwa ibn Mas'udi Athaqafi aliyekuwa ndiyo kiongozi wa kabila la Thaqif, alipokuja Madina wakati ule Makka, wakati ule bado kabila la Thaqif liko katika zama za ujahilia na linamchukia Bwana Mtume. Urwa ibn Mas'udi Thaqafi alipotoka Taif akaja Makka, akaukuta Uislamu. Urwa akasilimu baina mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Urwa aliporudi katika mji wa Taif hali ya kuwa ni Muislamu, kabila la Bani Thaqif walimuua Urwa. Hawakutambua Urwa ni kiongozi wao, hawakutambua Urwa ni ndugu yao, hawakutambua Urwa ni nani kwao. Walichokifanya ni kumuulia mbali Urwa. Urwa ibn Mas'udi Thaqafi anauawa hali ya kuwa sababu tu amekubali Uislamu. Leo kabila hili la Bani Thaqif ni ushindi mkubwa kuliona limeingia katika Uislamu. Walipokuja kabila la Bani Thaqif wakatoka Taif, waliposikia habari zile, nguvu ya Uislamu imekuwa ni vile, ndio ile idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anashangaa, anajiliwa ni gurupu kubwa la Bani Thaqif, wanamjia wanamwambia Mtume,